Zile ambazo tumeelewa bunduki and whatever. But also in the realm of the spirit there are weapons that you need to understand. Hata Goliathu alikuwa amebeba ngao na amebeba athero. Andiko inasema ya kwamba Daudi akamwambia, "I have come in the name." Sasa that is a weapon in the spirit, not a stone. In the realm of the spirit, Daudi alishinda kwa jina la Yesu na akamwambia Goliathu ya kwamba wewe umenikujia na ngao na hiyo mkuki, lakini mimi nimekuja kwa jina la Yesu. Wakati alisema hivyo, nguvu ikamwingia, ujasiri ikamwingia, akarusha mawe kisha akashinda. If you don't understand the weapon of spiritual warfare, you will be defeated. And I decree and I declare tonight, hautashindwa vita kwa jina la Yesu. You will never be defeated in the name of Jesus. And number one weapon that you need to understand, it is the word of God. Yesu akaitumia kupiga vita ya majaribu. God, as long as you can use the word, you can be able to conquer territories. Name of Jesus. Sema, I command every sickness to leave me in the name of Jesus. Sema, I command every spirit of delay to lose power in the name of Jesus.